Mpenzi mtazamaji, umewahi jiuliza mfuko mdogo kwenye mifuko ya mbele ya jinsi au suruali yako ya jinsi ina maana gani au ni kazi gani au ni kwa nini unaviona kwenye suruali yako ya jinsi? Okay, nenda na mimi sambamba mpaka mwisho wa video hii. Kama we ni mtu mjanja, ongeza ujanja kwa kusubscribe, kwa kushare, ikikaa poa tupia dole gumba, kwa kulike utakuwa kwenye familia ya kijanja. Karibu Nondo TV Online. Je, umewahi hata mara moja kukaa na kutafakari kujiuliza ile jinsi uipendayo, kale kamfuko kadogo kambele ya suruali yako unakopendelea kukawekea jojo, sarafu, vitu vidogo vidogo, kapini, glory ya kama kana maana gani? Au kama umewahi kuumiza kichwa, basi jibu hili hapa. Kama hujawahi, lazima sikio lako nikujuze nini maana ya huu mfuko. Jukumu la muhimu la huu mfuko lilionekana miaka ya nyuma sana na kufanyika sababu ya kuwepo kwa leo iliyopelekea watengenezaji wa suruali za jinsi kuweka mfuko huo mdogo juu ya mfuko wa mbele ya suruali. Ni mfuko maalum wa kuhifadhia saa enzi hizo, ndio inaaminika miaka ya nyuma ipatayo 1800 hivi watu wengi walikuwa wanapenda kuvaa saa zao katika cheni na kuzifungia kwenye viuno vyao ili kuweza kuwekea usalama wa saa zao sivunjike wala kuharibika wala kupata hitilafu yoyote. Levi's kama watengenezaji wa kwanza wa kutengeneza suruali za jinsi wakaamua kuweka mfuko huo mdogo mahali ambapo watu hao wangeweza kuhifadhi saa zao salama na kwa wepesi zaidi isipate madhara yoyote. Hivyo ilianza kama mfuko wa kuhifadhia saa salama na za mifuko ya japo baadaye ulianza kupata matumizi mengine kama kuhifadhi sarafu, tiketi, jojo, viberiti hasa kwa watumiaji wa sigara. Tokea hapo suruali za jeans aina zote haijawahi kubadilika, zote zimekuwa zikitengeneza na kuuzwa mfuko huo mdogo bila kujali fashion iliyopo kwa wakati huo. Yaani hayo ni machache kuhusu huo mfuko mdogo wa suruali ya jeans, ambapo mpaka sasa hivi, mpaka leo hii ukienda sasa hivi dukani kununua jeans, lazima ukute ka mfuko kadogo hako kwenye suruali. Mpenzi mtazamaji, tuachie comment hapo. Una swali, maoni, ushauri, utakuwa umetisha. Na pia kutoa comment kuhusu channel vipi unaionaje.